Tumegea hapa siri kidogo, sijui kama itaruhusiwa huko Vatican, lakini leo walau tusikie hapa Tanzania na watazamaji wote wa Jugo Media walau wasikie. Kuna siri gani ya haya matangazo ya uteuzi kuyasikia katika muda ule wa saa 7 mchana? Maana mara nyingi huwa nikisikia teuzi nyingi unazisikia ziko katika muda huo wa saa 7 mchana. Baba Mtakatifu amemtangaza fulani, Baba Mtakatifu kamteua fulani.
Kwa kawaida habari nyingi zinakuwa embargoed. Embargo ni kuzuiliwa, kwamba mnapata nafasi ya kuziandaa lakini zimezuiliwa mpaka muda fulani. Kwa mfano, teuzi nyingi mnapata taarifa lakini inakuwa imezuiliwa mpaka saa 6 kamili kwa saa za Ulaya. Kumbe kwa saa za Afrika Mashariki ni au saa 7 au saa 8, inategemea na kipindi cha majira.
Ambapo kule kwenu inakuwa ni muda wa saa ngapi?
Kwa sababu kwa mfano kama ni kipindi cha kiangazi inakuwa ni saa 1, tunapishana saa 1. Kwa hiyo kama Roma ni saa 6, huku itakuwa ni saa 7.
6, hapa ni saa 7.
Lakini kama tuna wakati wa baridi tunatofautiana masaa 2. Kumbe kama Roma ni saa 6, kwa huku inakuwa ni saa 8. Kwa hiyo ni saa 7 na saa 8 mara nyingi teuzi kama hizo. Hapo ndio kindumbwendumbwe chalila tunapo watu anapo sasa
Nani kabwaga manyanga?
inakuwa mtafutano unaitwa.
Mtafutana wakati wengine wakisubiria uteuzi.
Sasa hapo ndio hapo kwa wale tulikuwa tunafanya mazoezi, unaendelea kufanya mazoezi mpaka Roho Mtakatifu atakapokuona tena. Hapo ina maana kwamba kwa kumtangaza mheshimiwa, na basi ule mzizi wa fitina unakuwa umekatwa, basi tunaendelea na mazoezi mpaka hapo Roho Mtakatifu atakapotuona tena kwa wakati mwingine.
Na mengine atakapotuona tena.